E bana, kama unamfuatilia msanii kutokea WCB anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz, najua kabisa kwamba utakuwa unafahamu juu ya suala zima ya tour ambayo inaendelea na ni kuhusiana na EP yake ambayo alizindua mapema sana mwaka huu hapa 4 EP First of All, na moja kati ya mkoa ambao umebarikiwa kuweza kushuhudia performance ya maburudani ya kwanza kwenye ngoma zote ambazo ziko kwenye 4 EP ni mkoa wa Mwanza, na tayari Diamond Platnumz ameweza kutua jijini Mwanza kwa ajili ya kuweza kuperform katika moja kati ya viwanja pale jijini Mwanza ambapo panajulikana kama The Cask Bar Grill. Of course, Diamond amefika Mwanza na timu ya watu wengi sana ikiwa pamoja na madancers, lakini pia nimeona moja kati ya mameneja wake Mkubwa Fella naye ni moja kati ya timu ambayo imeongozana na Diamond Platnumz katika hatua hii. Mbali na Butale na mtu mzima kuitwa Mkubwa Fella pamoja na dancers, ila pia wawili ambao ni mashabiki na wanaonekana kabisa kwamba mara kibao wakimsimamia Diamond katika mambo mengi, mtu mzima kuitwa Baba Levo, lakini hasimu wake pia upande wa pili wa kuitwa Mwijaku naye ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana. Sasa maswali yamezuka mengi kwamba inakuwaje Mwijaku naye ameweza kuungana na Diamond katika hatua hii Mwanza. Inawezekana kwamba upande wa pili ndio hivyo ashaisaliti kambi ama ni vipi? Ila kwa sasa Diamond pamoja na Babu Tale pamoja na mtu mzima Mkubwa Fella na Mwijaku pamoja na Baba Levo wapo Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho watu wa Mwanza wanaipata burudani kutoka kwenye EP 4 kama 4 First of All. Hii hapa ni updates ambazo unaipata kupitia Mnazi TV. Subscribe, like, lakini pia comment na usiache kushare habari zote hizi ambazo unazipata humu. Ni follow pia Instagram, napatikana kama inkimurano_tz. Mimi nitaendelea kukusogezea zile zote ambazo tunaendelea kuzinyaka taratibu.